Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Limeulizwa swali kutokana na maudhui au mada ambayo niliwasilisha kuhusiana na masala ya mirathi, na kuna mfuatiliaji wetu mmoja ameuliza swali kuhusiana na kadhia ya mirathi. Je, ikiwa baba atamkataa mwanawe, ima atamtolea radhi mwanawe katika lugha ambayo yenye kufahamika zaidi, akamkataa akiwa hai, akasema bwana, mimi nikifa mwanangu fulani asinirithi kwa sababu ni mjeuri au hatuelewani au na vitu vingine kama hivyo. Je, swali linakuja, akifa huyu mzazi, huyu mtoto ataingia katika mirathi? Hili ndio lilikuwa swali la msingi. Jawabu ni kwamba wasia wa marehemu unazingatiwa katika moja ya tatu katika elimu ya mirathi, inazingatiwa katika moja ya tatu, ndio wasia wa marehemu unatekelezwa. Na ikitokezea mzazi akamkataa mtoto kwa maana ya kwamba kwa sababu ni mjeuri au kampa maelekezo kakataa kutii, na akisema kwamba nikifa mimi mwanangu fulani asirithi kwa sababu ni mjeuri, basi sheria haitazami hayo maneno. Akifa yule mzazi, yule mtoto ataingia katika mirathi. Sasa ikiwa yeye anataka kumkataa yule mtoto asiingie katika mirathi, kisheria inatakiwa afanye kitu kinaitwa li'ani. Li'ani maana yake watakwenda kwa kadhi, atakwenda kula kiapo cha kumkataa yule mtoto. Kwa hiyo kadhi atampa kiapo cha kuapa yule mzazi. Akimaliza kuapa, kuanzia hapo atakuwa yeye mzazi hawezi kurithi katika mali ya mtoto na wala mtoto hawezi kuingia katika mirathi ya baba yake. Kwa hiyo hawa watakuwa wamekataana. Kwa hiyo anachoweza kufanya yule mzazi ni kufanya kitu kinaitwa li'an, maana yake ni kukata ule udugu, kukata ile nasaba baina yake yeye na yule mtoto. Hicho ndio kitu ambacho anachoweza kufanya, lakini kwa maneno tu hivi ya kawaida kwamba asirithi, asifanye hivi, simtaki mimi huyu mtoto, sijui ni mjeuri, kwamba nikifa asiingie katika mirathi. Ukifa maneno haya hayatozingatiwa na huyu mtoto atakuwa anaingia katika mirathi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.